Ama mwili haina dosari ama haina magonjwa. Nataka pia kuwapea ama kuwaletea tena another element of health, holistic health ni mental health. Mental health, it's positive outlook. As far as your mind is concerned, vitu vile ambavyo tunafikiria, mambo ambayo yako ndani ya roho zetu, I mean in our mind. Tunataka kujiuliza aje, is our mind well nourished? Yale ambayo tunafikiria, yale ambayo yanatusonga ndani ya roho zetu, yale ambayo tunapanga, haya mambo ambayo yana ring in our hearts throughout since you woke up up to now, ni mangapi umefikiria? Haya mambo ambayo umefikiria, kama ni mambo ambayo ni mabaya ama mambo ambayo yanashtua mwili, inamaanisha mwili itafanya nini? Itakuwa na ugonjwa. Lakini kama ni mambo mazuri ambayo yanaleta raha, mwili nayo ina respond to the happy hormones are produced na mwili inafanya nini? Inasikia vizuri. That means that there is a very close relationship between mental health and physical health. Ya kwamba mwandishi anasema ya kwamba wakati akili iko sawa na mwili wote uko sawa. Wakati akili haiko sawa, mwili hauko sawa. So it means that for us to maintain or to have proper physical health, our mental health must also first respond or must be good. Inasema aje? Wakati tuko na mawazo ambayo ni mabaya, yanaleta hormones ambazo zinashtua mizizi ama zinashtua mwili, kumaanisha magonjwa ambayo tunaita lifestyle diseases, high blood pressure for example, mambo ya sukari na nini, hizi vitu zinaletwa ama haya magonjwa yanaletwa kwa sababu akili zetu haziko timamu. Tuko na kitu ambayo tunaita another element is social health, kwa sababu remember we are discussing about holistic health ambayo iko na vipengele ama quite a number of elements. So I've already discussed two types of elements, that is physical health. Na nimesema physical health is when you are physically fit, that the body is out of disease. Na mental health nimesema ni wakati that you have peace of mind, that whatever you are thinking about is actually positive, it's not straining the mind, it's not straining the physical or your body. Tunaenda ingine inaitwa social health. Social health is good relationship. Good relationship inamaanisha ya kwamba wakati mahali popote huko, ya kwamba wewe uhusiano wako katikati yako na wengine, wale ambao mna relate na wao, mna interact na wao, kwamba uhusiano wako nao ni njema. Uhusiano inaweza kuwa mbaya kwa sababu ya vitu ambavyo either tunafanya ama vitu ambavyo tunasikia ama vitu ambao tunawasia hao ambao tuko na wao. Inamaanisha ya kwamba katika communication zetu, wakati tunaongea, if we gossip a friend and the friend realizes tumemgossip, what happens? The relationship will be cut. Mambo ya hadhi yanasema ya kwamba wakati unasikia, actually your body responds once you know that somebody is not a friend or umeongea fulani na huyu fulani amesikia. Hata wewe when you are actually a proper person or when your mind is working well, that will affect you. How do we then develop this aspect of health? Tunaenda kuona kesho. Tuko na another element ambayo inaitwa spiritual health. Unaweza shtuka ya kwamba ama sijaijua, for example, that spiritual aspects of our lives is part of our health. Spiritual health is a state of peace in the mind. How do you determine ya kwamba spiritually you have a healthy relationship? That is your relationship with God. Una relate aje na Mungu? Wakati tunafunzwa for example mambo ya kimbingu, wakati unakuja unafika na unasema, this one, this law or this place, I'm not going according to the will of God.
What happens to you? Ikiwa your mind and your connection with God is okay, you feel guilty. That guiltiness actually disturbs the physical state of the mind. Inamaanisha ya kwamba wakati your values are not godly, wakati matendo yako are not godly, you will feel disturbed, and so the mind or your connection with God will not be okay. Inamaanisha wakati una peace of mind in relation to your relationship with God, ya kwamba basi you are spiritually unhealthy. Kitu kingine ambayo tunaangazia ni kwamba kuna mambo tunaita mambo ya depression, and happy people lose appetite. Nilipokuwa nasoma material hii ni kwamba the body and the mind and this, our spiritual aspects and our social relationships, they interact. If you are not physically fit, the mind will not be okay. Your spiritual life will not be okay. If you are spiritually unhealthy, it means also your mind is disturbed. So inamaanisha ya kwamba kitu ya kwanza ambayo unastahili kufanya katika afya ni kutengeneza akili zako, ni ku make sure ya kwamba yale ambayo unawazia, yale ambayo unapanga, yale ambayo unafanya yaweze kuwa kulingana na jinsi vile your mind or they are directed by what God says or what is desirable, such that at any cost your mind is not affected. Kwa sababu nimesema wakati your mind is not stable, when your mind is affected, when you are not thinking rightly, when you are stressed, when you have anxiety, when you have curiosity, when you have unmet objectives or goals, utapata akili inazunguka kule. Wakati akili inazunguka kule na kule, haina amani. Wakati hauna amani, inamaanisha pia appetite utakuwa nayo. Appetite ikikosa, you will feel fatigued. Wakati you feel fatigued, inamaanisha hata energy, you don't have enough energy in your body. So physically you will obviously be unfit. Je, tunastahili katika maisha haya, kwa sababu ya stresses ambazo tuko nazo, kwa sababu ya controversy ambayo inaendelea, ya kwamba kuna mambo mingi binadamu anashughulikia, kuna mambo mingi tunastahili kufanya, kuna mambo mingi tunastahili tuweze kuiangalia. How then can we have the wholestic health? Ni kuhakikisha kwamba umetrain your mind to think to the capacity that it can be able to think. Don't over. Kuna watu ambao wanapanga vitu, you want to meet 10 objectives in 1 hour. Katika maisha ya binadamu, kumeet 10 objectives in 1 hour is not possible. Lakini kwa sababu perhaps ya kutojua ama perhaps ya pressures of the world, unataka kufanya hii, umalize hii, ufanye hii, ufanye hii katika dakika 10. Wamama tupo? Hello? Hello? Well, what happens is ya kwamba tuweze kujipenda. Kujipenda inamaanisha nini? Uweze kufanya kitu kulingana na uwezo wako. Uweze kupanga hata kazi kulingana na wakati uko nao. Ufanye kitu ya kwanza, uende ya pili, uende ya tatu bila kustrain the mind. Kwa sababu tutakuja kuulizwa, hii mwili si wetu. This time that we have is not ours. That is why God saw it appropriate to create the night, such that we are able to make our bodies rest. So wakati tunafanya kazi without rest, wakati tunafanya kazi ambayo inatustrain, inakuwa ni kwamba tunakosea Mungu. Tutakapokuwa sisi ni wagonjwa spiritually, hata kuserve God is going to be a problem. Spiritually, hata kusoma Biblia is going to be a problem. Spiritually, hata kufanya visitation is going to be a problem. That is why God is so much concerned about our health. Asubuhi tulisema ya kwamba tumepewa kazi hii tuweze kutangaza wokovu, tuambie Tu kwamba kuna nguvu ambazo zinaokoa. If our health haitakuwa sawa, itamaanisha kwamba hii kazi hatutaifanya. Socially, nataka kuhimiza ya kwamba Mungu alitupea mdomo, yes. Mungu ametupea miguu, yes. Lakini tuweze kutumia midomo zetu, tuweze kutumia miguu zetu vyema. Speak what is appropriate. Speak what is not going to affect another one. Sometimes even keep quiet, because silence is another way of communication. Don't speak words that are going to affect somebody, because you are going to mentally disturb that person. Do not comment what is going to reduce the dignity of your friend or anybody, kwa sababu pia huyu mtu ni wa Mungu. Mungu alimuumba. Ukiona kama kuna mtu ako na shida, ninakuomba kwa unyenyekevu sana, ndiposa tusimuaffect mentally, ni kuenda polepole na kumrekebisha. Wakati muko in a social ground or in fellowship, tuweze kujijenga kwa kusema ama kunena maneno ambayo yanajenga kiafya. Maneno ambayo yanajenga kiafya ni kuhimizana ya kwamba it is doable. We should not be dwelling on negative things. Tuweze kufikiria jinsi vile tunainuana na jinsi vile hata tushukuru Mungu, tuinue Mungu, sababu tunapo hata imba na kushukuru Mungu, our spiritual relationship goes higher. Spiritually, nataka kuwahimiza ya kwamba God has given us an opportunity tuweze kutenga muda tujenge our spiritual relationship with God. How do you do that? Wakati tunakutana kwa fellowships, tupange masaa vizuri, tuweze kuhimizana kwa kusoma Biblia, tuweze kupata muda kidogo ya kuomba, na pia tuweze kupata muda wa kwenda kuongea na wenzetu wale ambao wamesongwa na mawazo, tuweze kuwainua kwa kuambia maneno matamu ya Mungu. So nataka kusema hivi, ukitaka kuwa physically fit lazima ukule vizuri. Kukula vizuri inamaanisha nini? Eat balanced diet. Balanced diet haikosi matunda, haikosi mboga, greens, na mboga tu hii ya kawaida ndio inakuwa recommended. Siku isipite without you taking at least even a piece of a fruit. Siku isipite without you resting, having even 1 hour or 30 minutes, you just sit and relax. Kaa tu. It doesn't matter where you are staying, how your house looks like. Kaa upumzishe mwili. Wakati unapumzisha mwili, hata akili inatulia. Wakati akili itatulia, mwili itakuwa sawa. Jenga your social relationship. Reflect. Take time to reflect on your daily achievements. Na ujifurahishe. Yani, furahi. Be happy about what you have achieved. Because on daily basis, ninajua kila mtu hapa ana accomplish something. Ile ambayo ulikuwa umeplan kufanya, kuna kitu umefanya. Reflect. Do amends where you find you need to do. Appreciate yourself for accomplishing such small errands. Because unapofanya hivyo, your dignity, your self-esteem ina increase. Wakati your self-esteem ina increase, happiness is actually what you will have. Na happiness is closely related with to physical fitness. Kuna mambo ambayo watu wengi wamejipata ndani, mambo ambayo ni kama depression. Wakati you are depressed for a long time, you go down to the extent that perhaps hata unakuwa mgonjwa, ugonjwa unaenda hospitali, ugonjwa haipatikani, lakini bado mwili inakuuma, mwili haifanyi kazi kwa sababu tu ya kusongwa na mawazo. Nataka kusema hivi ya kwamba kubali jinsi vile unaishi. Accept the way God created you. Accept the state that you are. Accept even your children. Kwa sababu mambo ambayo yanatusumbua perhaps ni jinsi vile our youths are behaving. By the way, worrying Getting anxious about a situation that you cannot solve, it makes you to be very sick. Afadhali kubali vitu jinsi vile vinafanyika. Do what you can. Correct what you can. Kile ambacho huwezi, pelekea Mungu. Ambia Mungu, this one I am not able to do. Tafadhali nisaidie. Kuna wakati, for example, unastahili pia hata kujisamehe. Hello? Hello? You forgive yourself. Kwani how many mistakes do we do? Tunafanya mistakes mingi. The day you accept, I have made a mistake, and you tell yourself sorry, you get relieved. Kubali yaishe. Hello? Kubali yafanye nini? Yaishe. Kukubali yaishe ni kwamba kusema Mungu, haki hapa nilikosa, tafadhali. Nilikosa, accept. And then go. Tell him now, Daddy, I'm ready to make amends. Wakati umekosea mtu, kubali. Go and correct the relationship. Ikupea amani. Tunataka amani ndani ya roho zetu. Tunataka amani ndio hata miili zetu siwe sawa. Nataka kusema hivi, association, jinsi vile utatengeneza uhusiano wako social. Ebu wale ambao hawakusaidii especially in the spiritual life, ondoa katika maisha yako. Wale ambao hawakusaidii katika spiritual relationship, kwa sababu hapa tuko hapa tukienda mbinguni. If there is somebody who is going to make you sin, my friend, that is an enemy. It's a great enemy. Muondoe katika maisha yako. Kama umeamua wewe sasa hutaki mshene, for example, ninakuomba yule ambaye atakuletea mshene is not your friend. Muondoe katika maisha yako. Afadhali you live alone, but you receive what? Eternal life. You live alone and your health is what? Is okay? Is okay. Wakati what you cannot be able to do, sema you cannot be able to do that. Ndiposa hizi pressures nyingi ambazo tunaishi nazo zitaweza kutuondokea. Nataka kusema hivi, let us have our goals, manageable goals. Tukuwe na kitu inaitwa manageable goals, our objective, our achievements, jinsi vile tumezipanga. Weza kupanga kulingana na uwezo wako. By the way, kuna mtu hapa anafikiria anataka 1, 2, 3, lakini the time you have given those objectives, unataka sikue kesho. Wakati unaangalia, unang'ang'ana na it becomes impractical, na hizi vitu usipo achieve, you become what? You become distressed. You become stressed. You become depressed. At the end of the day, watoto wanaenda wapi? Wakati mwingine angalia jinsi vile Mungu amekubariki. Ukijistress, ukiwa depressed, watoto wataenda wapi? Ni nani ata advise mwingine? Wakristo wakiwa depressed na tukue spiritually sick, tukue physically sick, wale ambao hawajaelewa mambo haya, ni nani atawasaidia? Mungu wetu anataka tuwe na afya, na wakati tutakuwa na afya, kazi ambayo iko katika mikononi mwetu is so enormous, it's so much, hatutaweza. Wakati umechoka sana, please don't overeat also. Wakati ume overeat, you will sleep very early without, you will not have time and energy to pray. You cannot be able to read the Bible. Ndio nasema tufanye kazi kwa kiasi, tukule kwa kiasi, ndiposa mwili iweze kupata nguvu ya kufanya hizi vitu zingine. Tunahitaji maombi and prayers and serious prayers. Wakati ume overeat, when I was a student, anytime I could eat before 10, ningelala. So I used to forgo eating, nikule saa 5, kwa sababu nilikuwa najua nikikula lazima sina, I mean sina, I don't have temperance. Sikuwa na temperance that time. Chakula imeletwa, I have to eat everything because I think I was also depressed that time. So nilikuwa nafanya nini?
Ninaacha, ninasoma, ninaandika vitu, ninaandika, ninamaliza, and then I start eating at saa 5. That was quite unhealthy and it was unfortunate for me. But wakati nilikuja kurealize haya mambo na nikafunzwa, nikasema wacha kwanza nijipende. Hizi vitu zingine sifuate baadaye. Hata maombi ndio nikaanza kuwa na uwezo hata wa kuomba, hata kusoma Biblia na kushika. Kwa sababu unaposoma when you are stressed, when you are tired, hata kushika mambo ya kimbingu huwezi. Marafiki zangu, Mungu anatupenda, that is why anatupea this message. Mungu anatupenda na anataka tuweze kuhusika kwa kazi yake. Na Biblia inatueleza ya kwamba wakati roho yako iko happy, wakati uko na furaha, wakati uko na amani ndani ya roho yako, vitu vyote, afya, the center of good health is our mind. Sasa ninaomba kwamba tuweze kujifunza kufikiria yale ambayo yanatujenga. Tuweze kujifunza kufikiria yale ambayo yanaleta amani ndani ya roho zetu. Tujifunze kufikiria mambo ya kimbingu, kwa sababu tutakapo focus on the challenges we are experiencing, by the way, we have no solution. Afadhali uweze kushughulikia afya na ndani ya roho yako upate raha, upate amani, ucheke, have a walk, a nature walk, experience the nature, experience the beauty of what God created. Ikupe at least some act of relaxation in your body. We need it. Don't just close yourself. Wakati umeona uko so down, share with a friend, a trusted friend. If you don't have a trusted friend, call heaven, because God is available. God is reachable. Usikufe haraka kuliko wakati ambao Mungu alikuwa amefanya nini? Amepredestine. Mungu wetu aweze kutusaidia. Wakati Mungu wetu anatuangalia kutoka juu, kama Roho Mtakatifu alikuwa anaongea kutuhusu, aweze kusema this is my son and I am well pleased in him, or this is my daughter and I am well pleased in her. Mungu aweze kuwabariki. Mpaka kesho tutaweza kujifunza 10 steps of having Wholestic health. Mungu aweze kuwabariki. Tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, tunakupenda kiasi ya kwamba tumevumilia hapa siku ya leo tangu asubuhi na tunasikiza kutoka kwako. Asante kwa sababu message ambayo unatupea ni ya kutufaidi sisi, ndiposa tuweze kuishi, miili zetu ziwe sawa na tuweze kufanya kazi yako. Nataka kuomba ya kwamba uweze kutusamehe mahali ambapo tumejisumbua kiasi ambayo hatuwezi. Mizigo zetu zote ambazo zinakumba afya zetu tuweze kukuletea, kwa sababu you are available. Naomba uweze kutusaidia kwa ujumla, tuweze kukubali yale ambayo hatuwezi tukuachie, na yale ambayo tunaweza uweze kutusaidia nao tuweze kuachieve. Jina lako liweze kutukuzwa, na asante kwa sababu unaenda kutusamehe na kutuheal that where we have gone wrong and maybe our health has been affected, we ask for forgiveness and restoration. Wewe uko na uwezo na tumeamini kwamba Mungu utatutendea kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.